Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, njema kabisa, siku ya Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2018. Nikukaribishe tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa, ambapo kila siku huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kwa kawaida kumbuka leo ni tarehe 27, ni siku ya Alhamisi hapo. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee muda, nianze sasa kuletea vichwa vya habari moja kwa moja. Nikianza na gazeti hili hapa kumradhi, gazeti hili hapa la Jamvi la Habari kama unavyoliona, wanakwambia ninamuona Thomas Sankara ndani ya Rais Magufuli, wanakwambia tunazindua mpenzi mtazamaji, wanakwambia tunazindua hiyo ni flyover. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia tunaizindua sasa rasmi kwa mara ya kwanza. Wanakwambia JPM kunogesha ufumbuzi wa flyover Tazara leo itapunguza msongamano, anakwambia barabarani, anakwambia itaokoa bilioni 40 kwa mwezi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta vizuri kabisa hii hapo habari. Wanakwambia hapa Muhimbili yafuta historia ya miaka 24, yatenganisha mapacha walioungana, upasuaji wachukua saa 5 daktari 10. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta vizuri hii hapo habari. Wanakwambia engineer anakwambia Kakonko awapa majukumu wafanyakazi TPA, asema wao ni sehemu ya kuleta mageuzi. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakwambia wameahidi na wanatekeleza kama unavyoona hapo pichani. Huyu hapo ni Rais JPM, katikati ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, afu upande wa kulia ni makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la nini? La Jamvi la Habari. Jamvi la Habari ukilicheki katika kurasa zake za nyuma, hapana, hili ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma, wenyewe wanakuambia Simba Yanga za Somana, wanakuambia Jonesia Rukia atoa hukumu, wanakuambia Boko msihofu ushindi upo tu, wanakuambia Wema amleta Van Vicker. Msanii wa filamu nchini Wema Sepetu ametimiza ahadi ya kumleta Tanzania nyota wa filamu kutoka Ghana Van Vicker. Uzinduzi wa filamu, ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hapo habari. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru kama unavyoliona. Twende katika gazeti jingine sasa mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za mbele kabisa hapa. Wanakuambia ajali ya MV Nyerere yatikisa bunge la Afrika Mashariki. Wanakuambia Kabila Kagame wakosoa nchi zinazoingilia masuala ya Afrika. Wanakuambia madudu mengine kivuko cha Magogoni. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia ajali ya MV Nyerere, anakuambia matapeli waibuka kudai kifuta machozi. Sehemu ya Nyerere hapakosi watu kama hao. Wanakuambia historia mpya JPM kuzindua flyover ya kwanza nchini. Ni gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Uhuru. Twende moja kwa moja tukatazame gazeti jingine mpenzi mtazamaji. Hilo ni gazeti jingine, sio jingine, ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima kama unavyoiona katika kurasa zake za mbele kabisa hapo, anakuambia LHRC hatujapoa, wapigania katiba mpya. Anakuambia Mengi anzisha taasisi kusaidia walemavu. Pia anakuambia Pilato Simba na Yanga huyu hapa. Anakuambia JPM njia panda. Anakuambia mawaziri watatu pressure inapanda, anakuambia pressure inashuka au ni TEMESA. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo kashikilia panga, anafikiria sasa hapo wakate vipi hawa. Kama unavyoona mwenyewe mpenzi mtazamaji, anakuambia mwanafunzi chuo cha mipango matatani. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia jeshi la polisi mkoani Dodoma linamshikilia mwanafunzi wa chuo cha mipango kilichopo jijini hapa James Senya kwa tuhuma za kujihusisha na kukosa kujihusisha na makosa ya wizi katika maeneo mbalimbali ya jijini hapa.
Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hapo habari vema zaidi ukaisoma vizuri. Alafu anakuambia walimu hazina kortini kwa wizi mitihani. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hapo habari. Anakuambia Dr. Damas Ndumbaro au naibu waziri, anakuambia mjukuu wa Malkia Uingereza tua nchini. Ukurasa wa 13 unaweza kuikuta hapo habari. Tanzania Daima ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia Ben Pol aja na Ntala nawe, anakuambia Pilato Simba na Yanga ni huyu hapa, anakuambia keki salamu za gongana kwenye birthday yake jana. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hii hapo habari. Huyu hapa mwanadada ndo atakuwa refa katika mchezo utakaocheza kati ya Simba na Yanga. Mpenzi mtazamaji, anakuambia hatima ya Donald Ngoma mikononi mwa Prigin, anakuambia wa Mahanji Mahano Kibano. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 19 unaweza kuisoma vizuri hii hapo habari katika gazeti lako ili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, kwa katika kurasa zake za nyuma na katika kurasa zake za mbele kama linavyoonekana hapa. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukacheki gazeti jingine mpenzi mtazamaji. Ni gazeti gani hapa? Tunakutana na gazeti la Rai katika kurasa zake za nyuma na katika kurasa zake za mbele linaonekana hivi. Sasa tuanze na hapa kurasa za mbele, wanakuambia ajali za majini, anakuambia wasomi watoa suluhisho, wanakuambia wasema kujiuzuru ni si tiba. Wanakuambia kwa kuwa zipo nadharia kadhaa zinazosababisha ajali, kwa mfano kivuko anakuambia kivuko kinajaza abiria na mizigo kuliko uwezo wake. Hilo ni la kushughulikia na kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi. Anakuambia tulipolipa mafao taasisi 98 kuburuzwa mahakamani. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Chadema yafuta wakuu wa mikoa pamoja na wilaya, yatumia miaka 25 kujipanga upya. Ukurasa wa 23 inapatikana hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Rai. Haya, kwa nyuma gazeti la Rai linasemaje? Katika kurasa za nyuma wanakuambia hapo Modric alivyovunja ngome ya Ronaldo pamoja na Messi Ulaya. Wanakuambia vita mpya ni Simba pamoja na Yanga 2018. Hilo ni gazeti la Rai mpenzi mtazamaji, ndo linasema hivyo kwa siku ya leo ya Alhamisi, kama unavyoona muonekano wake hapo wa mbele na wa nyuma. Tuende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe wenyewe wanasemaje hapa mbele? Gazeti la Nipashe wenyewe wanakuambia Majaliwa aonya wanaonyanyapaa walemavu. Anakuambia JPM atumbua naibu waziri pamoja na Kolimba. Anakuambia manusura feki waibuka mgao wa milioni 1. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia mapacha walioungana watenganishwa MNH. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia walimu hazina kortini wizi mtihani wa darasa la 7. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanasema Mourinho amfuta Pogba unaodha. Pia nakwambia Jonesia kuchezesha Simba pamoja na Yanga siku ya Jumapili. Wanakuambia Yanga Sport Club Kagere shida sana kwetu. Wanakuambia Boko hatacheza na Okwi siku hizi afungi, hivyo Simba itakuwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe katika kurasa zake za mbele na za nyuma, kama unavyoona hapo ukurasa wa mbele mapacha walioungana sasa hospitali ya Muhimbili nchini Tanzania wameweza kufanikisha hilo zoezi la kuwatenganisha. Aisee, ni zoezi zuri sana ila mpenzi mtazamaji. Haya, tuende katika gazeti jingine sasa. Ni gazeti gani ili hapa ambapo tunalikuta liko juu hapa? Ni gazeti la Tanzania kama unavyoona hapa, nakwambia agizo la Lugola kufunga bodaboda tela laanza kutekelezwa. Ukurasa wa pili unaikuta hapo habari, unakwambia miaka 3 ya JPM Ikulu, mawaziri 11 watumbuliwa. Ukurasa wa 4 unakwambia Dr. Kolimba aingia kwenye hesabu, Dr. Ndumbaro amrithi. Muhimbili yatenganisha watoto walioungana tumbo pamoja na kifua. Anakwambia waliofariki dunia ajali ya MV Nyerere wamefikia 228. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hapo habari. Mtanzania kwa nyuma wanakwambia vyumba nyuma Nyumba ya Rihanna ya washangaza polisi, wanakuambia Jonesia kuchezesha Simba na Yanga. Hilo ni gazeti la Mtanzania kwa nyuma kama unavyoliona jinsi linavyoonekana hapo, mpenzi mtazamaji. Kwa mbele kama unavyoona wapo mapacha waliotenganishwa, mpenzi mtazamaji. Ni baraka sana kwa Tanzania kuweza kufanikisha ile hapo zoezi. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Mwananchi kama unavyoona hapo mbele na nyuma. Ni habari ya huyu tu mwanadada aliyotenganishiwa watoto. Wanakwambia fundi seremala aliyemuokoa mtoto aliyeibwa Dar es Salaam. Wanakwambia mvutano udati wachakaza mabasi kwa haraka. Wanakwambia balaa jingine, raia afa mikononi mwa polisi. Wanakwambia upasuaji wa kwanza wa mafanikio Muhimbili, giza la tanda Dr. Kolimba kuondolewa unaibu waziri. Anakwambia operesheni kuondoa wapiga ramli ya Iva, wanafunzi 14 wafa ajali ya MV Nyerere, wabunge madiwani kusambaza sera Chadema. Anakwambia vyanzo imara vya mtaji vinahitaji kufanikisha ujenzi wa uchumi na viwanda. Haya, Mwananchi katika kurasa zake za nyuma nakwambia pasa 48 kuamua hatima ya vigogo kamati uchaguzi TFF. Pia nakwambia mambo matatu ya mbeba refa Simba na Yanga. Huyu hapo mwanadada anakwambia ni mambo matatu ndio yamembeba mpaka anakwenda kuchezesha uwapo mchezo kati ya Simba na Yanga. Ila hapo gazeti la Mwananchi kama unavyoliona katika kurasa zake za mbele. Tumalizie na gazeti la michezo mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Bingwa kama unavyoona katika kurasa zake za nyuma na kurasa za mbele hapa. Wanasemaje Bingwa siku ya leo? Siku ya leo Bingwa anasema anakuambia Yanga kiboko yamtumia mtoto kumliza Okwi. Wanakuambia D Juma, D Juma, D Juma na Dilunga wang'ara. Afu anakuambia imebainika refa wao kati ya Simba na Yanga. Anakuambia kiburi cha mponza Pogba apigwa bei Man United. Pia anakuambia Kichuya Mo njoo taifa ufurahi, kocha Mbelgiji atoa onyo Simba. Katika ukurasa za nyuma anakuambia Zaha anasa rada za Monaco. Wanakuambia Emery akanusha madai ya kuwaingilia Ozil pamoja na Lo. Anakuambia leteni pesa, Mourinho akubali kumuuza Pogba kwa paundi milioni 200. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Dimba ambayo ndio linakabingwa, ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, usiache tu kusubscribe neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, ili uweze kuwa umejiunga na channel yako hapa. Unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hapa njema kabisa nzuri ya Mkatavi. Nikutakia siku njema na asante kwa kututazama.